Wa safari basi.
Ya, naomba niseme tu kwamba leo tarehe 4 mwezi wa 5 mwaka 2020 asubuhi alfajiri mapema kuanzia saa 11 asubuhi tumeamkia kwenye stendi kuu ya Mbeya katika ukaguzi wa kawaida kabisa, zoezi ambalo nimeendelea tunalifanya kila mara askari wa usalama barabarani, ikiwa ni ukaguzi wa kushtukiza kuona usalama wa magari makubwa yanayotoka mkoani Mbeya kwenda kwenye mikoa mingine. Lakini katika ukaguzi huo tumekuta magari matatu ni mabovu na nimezuia magari yale kuendelea na safari. Ndugu zangu, nataka niseme hivi, tumeona kabisa madereva na abiria watakuwa na concentrate kwenye tishio la corona, watakuwa wanasahau kuangalia swala zima la usalama wa magari. Sasa tumekuta gari namba T 619 CQV Isamilo basi ambayo inatoka Mbeya kwenda Mwanza. Hii gari mbovu kabisa tairi na zile breki za nyuma pia ni tatizo. Kwa hiyo tukaona hii inaweza ikaenda kutusababishia ajali ikatuulia watu wetu. Ajali moja ya gari kama kubwa kama lile inaweza ikatuletea maafa makubwa ambayo tutashindwa kusahau yakishatokea. Kwa hiyo nimeamuru ile gari ya Isamilo isiendelee na safari, na tayari abiria wamehama kutoka kwenye ile basi ya Isamilo wakaingia kwenye ile gari nyingine ambayo tena ni ya Isamilo ilikuwa hapa. Lakini tumekuta namba T 420 BMN Amazon. Hii nayo ni basi inayotoka hapa kwenda Sumbawanga. Ni mbovu, tairi zile ni kipara. Lakini nikakuta pia gari namba T 606 DLQ Jitu ya kutoka Mbeya kwenda Sumbawanga na yenyewe ni mbovu. Wito wangu, pamoja na kwamba nitaka nifuatilie na kuona kwamba wasaidizi wangu vijana wakaguzi wa magari wanatimiza wajibu wao, na nimekuta wamefanya hivyo, na nikakuta magari matatu kama yale tayari yako mbaroni, mengine yako salama. Lakini pia tumekagua afya za madereva. Madereva wako vizuri, wana afya njema, wanaweza kuendelea na safari. Lakini nikatoa msisitizo pia kwamba kwa lolote lile, kutokana na matishio tulionayo ya kiafya, pia waangalie swala zima la kunawa mikono, vitakasa mikono, sanitizer kwenye magari. Ukitokea tatizo lolote la kiusafirishaji, basi watujulishe.
Asante, naitwa Kiraza David, jina maarufu Chura, makamu mwenyekiti stendi kuu. Mimi nashukuru sana, nimemwona kamanda wetu wa mkoa wa Mbeya Violet Matei. Nashukuru kwa ujio wake, kwa kweli ni kitu ambacho hatukutarajia, lakini nashukuru ameonyesha uchapaji kazi mzuri. Amefika hapo kwa kweli, amefanya ukaguzi na amejiridhisha. Baadhi ya magari yamekwamisha yasiendelee na safari kulingana na matatizo matairi, na tairi ni kitu muhimu sana katika hali ya usafiri, kwa sababu hauwezi kuendesha gari barabarani tairi yako ikiwa mbovu.
Majina naitwa Lazaro Patrick Matupila, natoka Mbeya naelekea Mwanza na basi ya Isamilo.
Basi lako litakupa Transporter, safari Itakupa Transporter basi abiria kuelekea Mbulu, Tunduma, itakupa basi ya kusafirishaji abiria.
Tumetaarifiwa kwamba gari ya kwanza ambayo tulikuwa tuondoke nayo ina tatizo, ambapo kwa taarifa hii sisi kama abiria tumependezwa na kitendo hiki kwa sababu usalama wa abiria ni jukumu la askari, madereva na abiria wenyewe.
Basi bora na uhakika wa safari, basi sokoni litakuletea inatoka kwa wakati wa safari za kuelekea Itakupa Roja usafirishaji wa abiria, basi litakalokua linatoka dakika chache.
Kwa ukaguzi uliofanyika na kitendo hiki, sisi tunashukuru serikali kupitia kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya. Kwa hiyo tunashukuru na hili zoezi liendelee ili kulinda usalama wa abiria na mali zao.